Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halakat za elimu ambazo tutajadiliana na tutatoka katika karne baada ya karne tukijadiliana kuhusu maktaba iliyotungwa katika Uislamu. Mtu akiangalia mwisho wa vitabu vilivyotungwa katika Uislamu anapata mwisho wa vitabu kuna faida nyingi huwa wameziweka katika mwisho wa kitabu. Na utapata watu kutoka katika karne ya kwanza walikuwa na inaya kubwa katika mwisho wa maneno wa mtu. Imma mwisho wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kabla kufa, maneno aliyosema Abu Bakar radhiallahu anhu kabla kufa. Na pia katika uandishi walikuwa uangalia nani ameandika nini mwisho na kulikuwa na faida gani na lengo gani katika mwisho wa kuandika wale alikuwa yaandika. Na mfano mkubwa ni kitabu ambacho ni asahul kitab baada kitabillah, ambayo ni Sahih Bukhari. Alianza na hadithi innamal a'malu binniyat, na akamalizia na hadith kalimatani khafifatan. Na yote hakufanya isipokuwa kwa lengo. Maulama wanasema alikuwa ni kurudi baadhi ya watu waliokuwa wakifanya istishkal, wakitia shaka akhbar ahad. Na hivyo hivyo tutakuwa tukiangalia vitabu na faida ambazo zitakuwa patikana katika vitabu. Na kitabu cha mwanzo tutaangazia ni kitabu Adabu Din wa Dunya ya Abil Hasan Al-Mawardi, na tutaangazia fawaid za mwisho, Fawaidul Jamia fi Khawatim al-Kutub. Na insha Allah itakuwa ni halaka, tutaenda karne baada ya karne mpaka tutapofika katika karne ambayo tuko nayo sasa hii, karne ya 15. Barakallahu fikum.